Na ilitusaidia. Na mimi niseme la mwisho kabla ya kukaa, na waogopa sana Watanganyika kuliko Wazanzibari, kwa sababu Wazanzibari mambo yao yote yako mezani, Watanganyika wameyashika moyoni. Watu wa namna hiyo wakija kugeuka ni wabaya, na ndio inanifanya nimalize kwa kuyakumbuka maneno ya Mwalimu mwaka 1993 nikiwa Berlin mwanafunzi, amekuja kumzika Willy Brandt. Willy Brandt tumekusanyika, alikaa yeye na Kaunda walikaa, marafiki wakubwa Willy Brandt. Tuka dada moja, sitamtaja jina leo, akamuuliza Mwalimu, huko nyumbani mmeruhusuje vyama vingi wakati waliotaka ni wachache? Mwalimu akamtazama akacheka, akasema, binti wewe unaishi hapa Berlin, si umemwona Ceausescu wametungua helikopta yeye ikadondoka yeye, wakamuua na yeye na mkeka wakavuta maiti. Ni kwa sababu Ceausescu alisubiri mpaka watu wengi wanaomkataa wawe wengi, wakamtungua. Kwa hiyo tuyajadili mambo haya bila kuweka idadi, kwa sababu kuna mambo ukisikia, ukisubiri uwe na critical mass, yani idadi kubwa ya watu, jambo limeharibika. Ndio ilikuwa wosia huo, nadhani Mwalimu alitumia tupa ya picha. Mnataka iwe kama Ceausescu. Ceausescu alikuwa haondoki, haamini. Dakika ya mwisho anaona watu wamekuwa wengi, panda helikopta wakaitungua. Kwa hiyo tukajua kwamba Mwalimu anataka vyama vingi vije wakati wengi hawajavidai, ili mviongoze vizuri. Ni busara kuanza kufikiria kuwapa Watanganyika serikali yao wakati wanaiogopa, kuliko kusubiri waidai kwa miguu yao. Tutavunja muungano, na muungano huu si hiari. Nimeanza kwa kuzungumza nafasi ya Tanzania katika dunia na bara la Afrika. Sisi ni nyonga la Afrika. Sisi ni nchi muhimu katika ulinzi wa bahari ya Hindi. Tusiruhusu muungano wetu ufikishwe hapo watu watakapoanza kudai Tanganyika kwa miguu yao, Tanganyika ikawa kama Kongo. Ni dhambi ambayo hatutasamehewa milele.
Na mpenzi mtazamaji, ni baada ya kupokea